Uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Arusha Mjini uliosogezwa mbele siku chache kabla ya uchaguzi mkuu kutokana na kifo cha aliyekuwa mgombea wa chama cha Wazalendo ACT Estomihi Mala umefanyika leo, huku idadi ndogo ya wapiga kura ikijitokeza kushiriki. Kutoka Arusha, Jamila Omar anaarifu.
Ni majira ya saa 1 asubuhi, kamera ya Channel 10 inaanza kujivinjari katika baadhi ya vituo vya kupigia kura ili kujionea ni kwa jinsi gani zoezi hilo linavyoendelea, ikianzia kituo cha VETA kata ya Ngutoto ambapo inashuhudia wapiga kura wachache waliojitokeza katika zoezi hilo.
Hii hali ya mahudhurio hainifurahishi. Watu elfu na wa kituo kimoja hichi nani, mpaka sasa hamna hata mstari wa watu 10 ulio.
Godbless Lema ni mgombea kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema anayewakilisha Ukawa, anayetetea nafasi yake baada ya kuwa mbunge wa jimbo hilo kwa kipindi cha miaka 5. Anatekeleza haki yake kidemokrasia akipiga kura yake katika kituo cha VETA na kusita kusema neno.
Lakini nitawashinda CCM kwa kura nyingi. Nilijipanga kisayansi, nilikuwa nashindana na mtu ambaye hana uwezo wa kuwa mbunge wala kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Wananchi watanirudishia ubunge leo.
Naona watu wanafurahi, wanakuja kupiga kura, wanaondoka wakicheka, wakifurahi kabisa. Kwa hiyo ninaamini kabisa ya kwamba ni chanzo cha amani Arusha na pia ni chanzo cha mafanikio.
Vyama ambavyo vinavyoshiriki ni pamoja na wadau wote wametoa mchango mkubwa katika kuimarisha amani ndani ya jimbo.
Watu hawajajitokeza kwa wingi katika vituo ambavyo nimeshapitia katika kata zaidi ya nne mpaka sasa hivi, watu ni wachache sana.
Katika uchaguzi huo idadi ya wapiga kura ilikuwa ni 317,814, huku vituo vya kupiga kura vikiwa ni 721 kwenye kata 25 katika jimbo la Arusha Mjini. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.